Is it your sister who lost that child? Kijana wake. Na imetangazwa kila mahali, nimeona kwa Facebook. Sunday nilikuandikiaje kwa message? Sunday ulipotoka hapa nilikwambia kuna mlango unafunguliwa hapa. I said, I told you. Yeah. Wale mnanipenda nitawasaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale ninawapenda, sema amen.
Amen.
Ombea your financial, ombea your financial. Nyinyi wasee. Sawa sawa? Nimesifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kijana, fungua hii mlango vizuri wewe. Nilikwambia uweke kwa mawe. Niko tayari. Niko tayari. Sema amen.
Amen.
Right now I'm praying. Kwenu hakuna kifo, dada Elizabeth, but there is a problem. There is a problem. Kuna roho itatumwa inakuja kutafuta waokole. Sasa mkae macho. Kwenyu roho ya kifo nimetoa, lakini kuna roho itatoa ule anaomba na akitolewa. Uliota nini? Can you stand up? Huyu mtoto si utafunga na nini? I want to use that microphone. Niko kwa kasi pale. Sikia yule dada, niko kwa prophecy. Enda kwake. What do you dream? Niambie vile uliota. Kimbia tu, msaidie tu, shika. Hata nyakundi yako hebo kushika watoto. Huyo msichana, can you prophesy? Sitaki watu wakicheka. Can you prophesy? Tuko kiroho. What do you dream? What do you dream? I'm talking. Mikono yako tu weka mahali kama unaomba, kama uchoki. Ule anachoka unaweza rudisha. Lakini kuna vitu. What do you see?
Niliota nikiwa kwetu Ushago.
Yes.
Then nilikuwa naona niko na kibeti yangu, nimeweka simu ndani.
Yes. Yes.
So nikiwa ndani kwa nyumba, nikaona mtu mwanaume mkubwa amekuja
Yes. Namtafuta huyo mwanaume, ndio natafuta. Pigieni Yesu makofi mazuri. Huyo ni baadhi ya wale 40. Unaona sina msomi wa Biblia, imeandikwa watu 40. Is one of the 40. Nikitoka hapa leo nashika maadui 40.
then nikaona amekuja akavunja mlango akaingia.
Yes, it's very powerful.
Akachukua. Sasa alikuwa anang'ang'ana achukue kibeti yangu na achukue hizo simu zangu.
Mawasiliano ya kiroho.
Nikaona nimemkimbiza sana.
Ndio.
Nikaenda nikachukua hizo simu zangu na kibeti yangu.
Ndio. Ndio. Kuanzia saa hii kama kuna watu wanafaa kuomba ni nyinyi. Lakini siwezi lazimisha mtu. Just pray. Ni baya lakini ombeni. Ya, imerudi. Ombeni. Narudia, ombeni. Hata mtoto mdogo kwenyu aombe kwa jina la Yesu. Kila mtu inua mikono, sema Bwana Yesu, nitatoka leo.
Bwana Yesu, nitatoka leo.
Nitatoka leo. I don't like Judy kile kinafanyika kwenyu. Sawa sawa. Nasikia roho ikiniambia nipambane kwenyu vizuri. Another enemy has come close to you. Mnaishi na maadui kwenu right now. Somebody is trying to do something. Nataka ufanye hivi, uinue mkono hivi juu, hiyo inaenda mbinguni, alafu hii ingine elekeza kwenu. Something, hii moja elekeza kwenu. Inua mikono kila mtu. Ni wewe tu nimewaambia. Wengine elekeza kwa madhabahu. Wewe elekeza hapa kwenyu napajua nimeenda. Elekeza. Wewe na Phyllis mumekamatwa nyinyi. Mnifanyie kazi ile Mungu amenituma kufanya.
Oh yes.
Angalia kijana bila kwa active huyu. Nasema oh yes, I like that. Wamezaliwa na Irene. Judy kwenyu ninaenda kiroho, sema amina.
Amen.
Na nikiweza nitaenda kimwili. Kuna mtu amewaamulia, alafu sitawadanganya, sadaka ishatolewa inafanya kazi. Kuna ile imetolewa haijafanya kazi, lakini inafanya kazi. Mimi siongangi vitu za uongo. Huyu Sunday nilichati na yeye sana kwa Facebook kidogo. Nikamwambia ambie huyu ndugu ainuke kiroho, something imepangwa. Na yeye akainuka, hata tulikuwa na yeye hapa amekuja kuniona. Yeye ni mtu mtiifu. But you remember what I told you about the kazi? Ile video haituangalii mbele, so don't fear anything. You remember what I told you? Yes. Picha mnazopigwa kuna watu wanachukua. Na mhojieni deliverance ikianza mtaona. Somebody is follow you. You remember the story we talked with you on Thursday? I'm not. I know. Nataka leo madevil worshiper wasikie nguvu za Eliya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hizi mapromise huwa zikuja ovyo ovyo. Inua mikono yako juu. Inua wewe. Wewe uko na pili na watafuta, nitawatafuta usiku na mchana. I will look for you and I will destroy you. Baba, katika jina la Yesu, nasikia wanasema mama yako hawezi pona hiyo kichwa. Nataka niingie kwa adui right now. Kila adui ameweka magonjwa kwa ile familia na roho za umasikini, natumwa kama commander right now, anaelekeza.
Yes. Yes.
Roho na kanyaga huyo adui right now, mali na utajiri aliyejichukulia aitumie kuwaroga inafilisika right now in Jesus name. Unafilisisha hiyo mali, unafilisisha hiyo mali, unafilisisha hiyo mali. Unaambiwa ni waombee wafilisike maadui, na kupatia nguvu za Bwana, na vunja roho za magonjwa, na vunja roho za magonjwa. Kemea, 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 toka kwa kichwa cha mama yake, toka kwa miguu yake, toka kwa mwili wake, toka kwa pesa yao. Sadaka ya kuwakamata inaisha nguvu saa hii, sadaka ya kuwakamata inaisha nguvu saa hii. Madhabahu ya mchawi, semeni ichomeke, semeni ichomeke. Haya, haya, piga aende kwa jina la Yesu. Natabiri kama nabii, mkono wa adui umevunjika, mguu wa adui umevunjika, na akienda huko anikute sasa, akienda huko anikute sasa. Natawala na madhabahu mapya kwa jina la Yesu. I set that family free in Jesus name. I set that free in Jesus name. Wako madugu na dada zao wamefungwa na wafungua right now. Kupitia huyo amekanyaga kwa hii madhabahu. Napiga maadui, napiga wachawi, na vile nafungua ndugu zake, nawe ndugu zako wafunguliwe. Vile nafungua dada zake, na wewe dada zako wafunguliwe. Vile nafungua mama yake, na wewe mama yako wafunguke. Waliomroga wajue ninaomba Nairobi, wajue ninaomba Nairobi. Roho ya pesa iliyokamatwa leo ni pesa ninaachilia hapa, ninaachilia hapa. Na mung'oa kwini wa bahari anayeshika pesa, nakamata yeye. Huyo adui, vunja mikono na miguu, piga mara ya kwanza, piga mara ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, ameachilia, ameachilia in Jesus name. Kila mtu inua mikono zako juu, inua mikono zako juu. Nafungulia wase financial now. I lose financial now. I lose financial now. Pesa za wanaume kule zimekamatwa, wale wa hapa na wale waliofika na hata wale wajafika, kupitia hao wako hapa. Financial breakthrough, financial breakthrough. Wazee ni matajiri, wazee ni matajiri. Prophetically now, pesa iliyo kwa makaburi, pasua kaburi ya kwanza, pasua kaburi ya pili, pasua kaburi ya wazee, pesa ipatikane. Utajiri kwa wanaume, utajiri kama wa Daudi, utajiri kama wa Solomoni. Pokea na wako wapokee, vijana wenyu wapokee pesa, wanaume kwenyu wapokee pesa. Kuna mzee wa mtu anaandikwa kazi mpya, kuna mzee wa mtu anaandikwa kazi mpya kupitia wanaombea. Kuna wazee wanaongeza mshahara. Pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo. Kila nyoka imeshika pesa, natumia wa wazee wangu, nashika hiyo nyoka, nashika hiyo nyoka. Breakthrough is in your Jesus name. We roho ya kifo, mlango aliyefungua adui, nashika hiyo roho. Walitumia picha, niliambiwa hivyo, nakamata hiyo picha. Shika, shika ndio hiyo, shika ndio hiyo, shika ndio hiyo, ni picha hiyo. Hiyo ni picha. Ongezeka hapa nyekundu, wacha kuogopa. Ni picha nalipua, ni picha nalipua. Semeni fire, semeni fire, semeni chomeka. Hiyo roho ya kifo hiyo, hiyo roho ya kifo isipite hapo leo, isipite hapo leo. Tunapambana nayo, tunapambana nayo, tunaua hawa watu leo, tunawaua. Muhusika akamatwe, muhusika ni devil worship. Kamata yeye, kamata yeye. Hapa unaona hapa, shika huyo, leta huyo, niletee, niletee. Unaona huyo, kuna agent aliua mtoto wake. Inua wanaume, wanaume shika mikono, waburi nipatie moto wa madhabahu, moto wa madhabahu inachinja. Inua, inua. Masaa ya woga iliisha zamani. Hebu elekeza mikono hapa, aliyeua hapa na mimi namumaliza saa hii. Matanga kwa adui miezi 3 kuanzia saa hii, Joshua ataonekana. Moto wa Anything here I come to fear.
Oh yes.
Hiyo masaa nafanya kazi.
Yes.
Huyo mtu anatumika hapa.
Oh yes.
Huyo alitumwa. Niko na yeye hapa saa hii. Hata namuona, nashika, wamevaa manguo nyeusi, nakamata na moto. Roho za Angeli, roho za Illuminati, madhabahu za damu, chomeka fire, chomeka fire, chomeka fire. Na waripoti, na waripoti.
Oh yes.
Inua mikono juu. Nisipomaliza adui yako kuja uniulize.
Oh yes.
You can't kill people here when the Prophet Joshua is around you.
Amen.
Hawa wamepewa safari waende. Hiyo familia imepewa safari. Ukija kunisalimia Jumapili na kosana na wewe. Hiyo familia wako wapi? Amepiga hapo Mama Mercy, amepiga simu hapo. Safari walioenda iko kinyume na mimi sai. Manake kwao kumetumanwa ni kama hapa na pale. Na nisipoomba before saa 9 wamepangiwa. Kuna adui alikuwa amewaseti. Mama yako asikuje kukusalimia Sunday, no. Naye akusalimia leta yeye. Sinaida alikuja na mama yake hapo na wametoka kwa Waluya. Ukinisalimia Sunday na kubeba mpaka kanisani. Mambo ya kubaki kwa nyumba utatumika kunikamata.
Amen.
Huyu alikuja kusalimiwa Sunday. Aliyemsalimia namjua. Aliyekuja kushika huyu mtoto akaua ninamjua. Nilienda na wao mpaka hospitali. Monday sikulala. I was there. Monday I was there, sikulala. Huyo alikuja Sunday ndio usikuje kwangu. Huyo anakuzuia kuja kwangu hata kama ni boyfriend wako na mtusi saa hii. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mkinikosa kwa ibada, mumekosa kitu cha muhimu. Msiache mtu kwa nyumba hata kama yeye ni nani, kuja na yeye alipuliwe hapa, tutoe hizo vitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hao watu watafungua milango na itasumbua. I could not lose. I don't lose miracle. Nilianza huyu mama wapi? Chini kabisa. Nikapambana na yeye. Walikuwa wamemaliza huko. Nikapambana. Wiki moja wamemaliza. Wewe niambia hapa sijaomba. Ule wanyakundi ilikuwa hali mbaya na mtoto wake akasurvive. Kuna andui na huyo andui alipofika hakunikaribia, alikataa kuja hapa. Nimemseti hivi, tamumaliza na mama yake.
Amen.
Narudia, me I don't joke with you. Narudia. Ona hiyo mchezo nimeita pili sana, nimwambia your sister atakukamata. Sister yako ameingizwa kwa shetani. Atakukamata tu. Mjihabari na hao watu wa kwenu wananilaumu. Walichui huwa yao. Watawakamata ndio kwenyu kufanyike matanga. Nimekataa salamu za Jumapili kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautashikana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo Irene alisema ataenda kazi, akasema pastor niende, nikamwambia usiende, wakikufuta wakufuta. Sababu ibada hii ya leo mtasikia result zake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtasikia result zake.
Amen.
Na huwa sirudi. Nyinyi mtaona.
Amen.
Familia kwa kina Gladys, they don't know what I joke. Niliona mtoto mdogo anasikwa. I'm telling them. Ule alikuwa anafanya kazi kwao amerudi, nakwambia ukweli. Amerudi kufanya kazi tena. Na alitumwa afanye. Aligeuzwa. Nilipomdeliver alikamatwa. I'm speaking the camera. Alikamatwa akarudishwa. Sasa anafanya kazi kwao. Anawafanyia kazi. Kama haunitumikii, unatumika mahali kwingine. Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ndio nilienda kwenye kufuja huyo mtu mguu, sio mimi. Na amevunjika. Kwa nini? Hiyo ndoto uliota unaona mahema inawekwa kwenu, tukihamisha inaenda kuua adui kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikikwambia report your one on one to me. Walichanganywa hawa hivi. Saa ile wangeongea na mimi wakafungiwa simu. Wakakosa kunifikia, walinifikia ikiwa late. Wale mnazuiwa tu. Sasa umesikia nikiombea Mama Judy kule. Yeye amesimama huyu na familia yao. Na wao hawataki Mungu watu wao. Na ni kesi mbaya hiyo. Na adui yako hapo anacheza na wao hapo. Sasa itabidi mimi na yeye tushikane tuinue Mungu kwao. Ndio Mungu aonekane. Tutawapita tu hapo. Ikiwa your people are not concerned, tuwapite hapo. Twende tutafute Mungu sahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna roho ya kifo naondoa sahi kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna roho ya kifo naondoa sahi kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kile unaona kimelipuka wewe Baba Blessing kikaenda huku kwa hawa, It's not normal. In fact, ulipokimbilia hapa usalama wako uliokokea hapa. Unajua mimi naongeanga hivyo. Yaani hiyo siku tuliambiwa pasa amekutumana, ukaja umekimbia, uliokoa maisha yako na mtoto wako. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
I know what I say. I know what I say. I'm about to finish this power. I'm using the power. Sababu walisema ni pesa, basi hata sitaitisha, lakini mtaona watu wakinipa kwa jina la Yesu. Mimi najua kile naombea. Kuna vitu mkiniamini leo nitakwenda kuzitoa zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Cheneni na ndugu zenu, dada zenu waone kama napenda pesa. Pesa ngapi hapa tuko nazo? Sisi ni watu 20 10 na kazi tunafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuja kwanza ni kuondolee. Nimetangaza ibada za kiboko za Bwana mpaka mwezi wa 4.
Yes.
Don't miss that service.
Amen.
And you will see what will happen to your enemy in Jesus' name.
Amen.
Na mtajua kule pesa zitatoka. Mimi najua mashimo ya pesa. Ngojeni mtaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila roho ya kifo narejesha kwa adui hapa.
Yes.
Semeni afunguliwe sasa.
Afunguliwe.
Semeni afunguliwe sasa.
Afunguliwe.
Semeni afunguliwe sasa.
Afunguliwe.
Semeni afunguliwe sasa.
Afunguliwe.
Madhabahu ya kuwa fungua.
Yes.
Madhabahu ya kuwa fungua.
Fungua.
Madhabahu ya kuwa fungua. Madhabahu ya kuwa fungua. Madhabahu ya kushika fungua. Madhabahu ya kifo fungua. Achilieni watoto kwake. Achilieni watoto kwake. Fungueni watoto kwake. Fungueni watoto kwake. Madhabahu ya kifo toka. Mwambie atoke. Mwambie toka. Mwambie toka. Mwambie toka. Shuka maadui. Shuka maadui. Choma maadui. Right now.
Fire.
Nataka hiyo picha iliyopelekwa kuzimu niiendee. Ndio wataweka hapo siku ya matanga, lakini nimekamata.
Oh yes.
Ukiona naomba hizi maombi msiulize za nini. Nataka ule ametoa kafara isifanye kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia, nataka wao wametoa hizo kafara asitawasaidia, alafu nitawapiga kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia kama Prophet Eliya, nitawapiga. Can you stay on the keyboard, my friend? Always. Be active kwa kazi. Huyu jamaa nimempa kazi leo na ako active kwa ile amepewa. Elekeza mikono yenu hapa kila mwanadamu. Nataka niombee mshikane mkono na ndugu yenu niwabariki. Kuja mpige magoti hapa. Niwabariki muwe na wokovu strong. Mshinde huyo adui. Pigeni magoti tu pale kwa madhabahu niwamwagie mafuta. I just need your salvation. Hata sihitaji mambo mengi, hata sihitaji pesa kwenu. Nataka tu niwaombee wokovu yenu iwe strong. Pigeni magoti hapa.
Amen.
Hiyo mafuta nimewamwagia, endeni watetee. Nyinyi ndio mtasimama sana. Mnaweza kuwa wanyonge kiroho, lakini mtasimama sana. Inueni mikono. Pokeeni nguvu na mamlaka ya kiunabii. Akija adui, nyinyi ndio mtamzuia. Huyo mtu mrefu anakuja, urefu wake nimeukamata. Nimempunguza maili, alafu nawaweka speed anointing za kiroho. Pokeeni nguvu kwa jina la Yesu. Pokeeni mamlaka, pokeeni uwezo mkubwa. Pokeeni mtanguliwe na nguvu za Bwana. You will defeat your enemy. Wokovu yenu sasa inang'ara. Ongezeka hapa Judy, piga magoti yako hapa. Piga magoti yako. Can you play keyboard, my friend? Inua tu mikono dada. Na kama kuna pesa unahitaji, pokea. Kama kuna pesa mzee wako anahitaji, pokea.
I receive.
Kama kuna pesa watoto wako wanataka, pokea.
I receive.
I am a mighty man. Najua kufungua ushara za pesa. Nimefungua. Leo wanakuita maskini. Shalabalabalaba. Lakini nabadilisha hiyo jina leo. Hiyo wallet yako, change history. Change history. Change history. Change history. From today, from today, you are free in Jesus' name. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu. Hapo tu.
Moyoni mwangu.
Karibu Yesu wangu. Jipake mafuta.
Moyoni mwangu.
Oi baba yangu.
Karibu Yesu.
Wase kuja. Wase.
Moyoni mwangu.
Wanaume huwa wako na kazi mingi.
Yesu.
Wacha niwapee imani.
Hizo ni pesa zenyu nimefungua. Karibu Yesu. Leta mikono yako wanaume kwanza, wanaume, sauti ya chini kidogo. You don't know what I'm doing. Wamama kuja. Something is happening in your financial today. Watoto si lazima, watoto si lazima. Oi baba, hii ni ya pesa, watoto si lazima. Wale husema hatuwezi pata, ngojeni mupate muone. Wale husema hatuwezi pata, kuna watu husema sisi wa kuokoka si wa kupata. Tarajieni mashamba yenu na magari inafunguka, tarajieni vitu kubwa zinafunguka. Mimi leo nachukua nafasi ya ule Paulo wa Biblia, naona nikifungua vitu kwa jina la Yesu. Look at this. When I went to Kisii kiroho, nyoka zilikufa 12, 9 zikawawa. Juzi mtu mmoja Mumeru nimeua nyoka kwao. Nataka mjue siwezi fikiwa na sumu ya wachawi. Mimi ndiyo sumu kwa wachawi right now. Walitega watu, nimetegua saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuja mtoto wa shule na uinue mikono yako. Ombea huyu mwalimu anakusumbua. Tumalizane na yeye hii mwaka, ahame hiyo shule kwa jina la Yesu.
Amen.
Sababu certificate yako imefungwa. Certificate yake imefungwa. You want to say something? Can you speak to me again?
Kila Sunday watoto wakienda maombi yeye anapewa kazi ya
Very good. Rudia hiyo ya maombi. Rudia.
Watoto wakienda maombi yeye anapewa kazi ya kufanya ndio wasiende maombi na wale wengine.
Very good. Pigeni Yesu makofi mazuri. Nilitoa unabii, kuna mwalimu devil worshipper anakimbiza mtoto, nikaitisha mtoto huyo aje nimuombee. Na leo huyu mwalimu nimeanza vita na yeye officially.
Amen.
Ati saa ile wengine wanaenda maombi. Na yeye anapewa pa every saa Hizo sandi zote amekosa, hii itakuwa imesimamia zote.
Sunday.
Na mtasikia uzito wangu. Inua mikono, mwelekeze mikono.
Amen.
Picha kemia. Kemia now. One. Fungua hiyo. Semeni afunguliwe.
Afunguliwe.
Leo na madhabahu za mauti na devil worshipper. Si mnataka kumuua. Si mnataka kumuua, leta hapa. Si mnataka kumumaliza. Na kumalizia mwalimu. Chinja madhabahu yako. Chinja, leo, leo, leo. Kila roho ya devil worship. Ushike kakobia. Shika hii, shika hii. Natuma moto. Sema fire. Sema fire. Wacha tutumie ibada moja. Tulipize kisasi kwa jina la Yesu. Loose now. Ona vile naenda. Loose. Achilia mtoto wa watu wasome. Achilia. Unaona? Ndio hiyo. Unaona? Ndio narusha teke. Loose now. Ndio hiyo. Moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Semeni chomeka. Ako hapa mwalimu amekamatwa. Hawezi akatuona. Choma moto wa shetani. Choma moto wa shetani. Roho za Illuminati. Roho za devil worshiper. Choma Mombasa. Choma Tanzania. Sema moto. Sema moto. Wauaji kamata. Wauaji kamata. Devil worshiper kamata. Shule yao kamata. Walimu wao kamata. Wote shika huko. Shika huko. Leta huyo. Shika leta. Huyo hiyo. Leta hapa. Leta hapa tumalize. Haya. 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 Hiyo hiyo moto. Hiyo hiyo moto. Usiachilie. Hiyo hiyo moto. Hiyo hiyo moto. Choma mwalimu. Choma manyoka. Choma mwalimu. Choma manyoka. In the name of Jesus. Angalia, angalia, angalia. Mama moja shika hapo nyuma. Saidia mama wawili watatu hapo. Mwiaibovika.
Angalia, ndio hiyo. Inua mikono hapa, kila ibada za devil worship. Huyu walimuingiza akiwa ajui. Choma, choma. Imeonekana hapa, imetabiriwa hapa. Choma moto hapa. Roho za devil worship.
Hivi ndivyo unaona hii mchezo tu, ndivyo unasikia fulani ametuacha. Nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi tangu niende, mimi ndio nilibeba huyo mtoto mpaka mochari wa huyo mama. Na nimekataa mchezo saa hii na sitachezewa.
Yes.
Nitaua wengi kwa jina la Yesu.
Yes.
Wachana na hao 200 nimeua, nitaua wengi.
Yes. Yes.
Walimu madevil worshiper nitaua.
Yes.
Watu walio kwa plot madevil worshiper nitaua.
Yes.
Makiateka devil worshiper nitaua.
Yes.
Majirani makiateka.